Mufti, kwema?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Tuko vizuri.
Tupo vizuri.
Tunaimaliza wiki kaka.
Kaka, tulianza pamoja Jumatatu na kwa mapenzi ya Mungu nafikiri tunamaliza pamoja hivi.
Jambo ni jambo.
Bwana.
Na nikiangalia muda tunakaribia mida ya lunch, unaweza kusema weekend inaanza.
Yeah. Weekend inaanza bwana.
Na weekend ina mambo mengi kaka.
Mengi bwana. Hii kwa kweli nilikuwa nakusikia Mbwaduke alikuwa anatumia neno dibaji, yani ule ufunguzi wako wa kipindi cha leo. Manake uliorodhesha vitu, ile menu ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Ile menu kiboko.
Ya weekend.
Kiboko kabisa.
Kiboko kabisa.
Yaani ilibidi mtu kama anaendesha basi apaki kwanza gari pembeni ili amalize kukusikiliza.
Unakaa kwanza unazingatia, afu unaangalia uagaji wa nyumbani unakuwaje.
Yeah. Lakini kikubwa ni kupongeze, lakini nipongeze pia timu ya Viwanjani kwa uchambuzi wa timu hizi kuelekea katika hizi siku za, kwa maana Simba Day, Yanga, mmefanya vizuri sana.
Hakika. Na Yanga Day.
Mmenisaidia hata mimi kujua baadhi ya wachezaji. Unajua wengine una mambo ni mengi mpaka unasahau Simba imesajili wachezaji wangapi? 6. Young Africans wachezaji 11, na kuwachambua kila mchezaji namna alivyo, mmefanya vizuri sana.
11.
Naamini kwa mtu ambaye amefuatilia kipindi leo hii basi atakuwa amezijua timu zake kwa maana ya Simba na Yanga kwa uzuri zaidi.
Bwana Mufti, karibu sana.
Asante sana. Yes, moja kwa moja tuende katika zilizobamba mitandaoni na kushukuru Kasuga, lakini pia Deotrafin, lakini pamoja na Michael Hyera. Twende katika zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe kuna habari gani ambazo zimechukua nafasi kubwa zaidi. Unafahamu ya kwamba Kasuga amegusia hapo kuhusiana na usajili ama mchezaji huyu Mosi Ndumumwe.
Mosi ndo umo.
Mosi Ndumumwe, maana wengine anatamka Ndumumwe. Ni Ndumumwe, si ndio?
Kwani Masanza kaandikaje hapa? Au sio Masanza?
Haya, sasa tusome. Yes, Masanza ameposti hiyo picha akiwa na huyo mchezaji na anaandika, naam, ni kweli tumemtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja mchezaji wetu Ndumumwe Mosi. Kwa hivyo ni Ndumumwe.
Ndo mumu.
Kwenda MC Alger. Unajua mimi nilivyoona MC mwanzo akili ya KMC.
Kaka, unataka kawapandishe au?
Kwa hivyo ni MC Alger, hii ni Algeria kule kwa msimu wa 2026-27. Kwa Tanzania MC Alger sio timu geni. Ishakuja hapa kucheza na Yanga hapa.
Na of course shakuja kwa mkopo.
Kwa mkopo. Lakini anazidi kufafanua, anasema huu sio mkopo wa bure bali ni mkopo wenye ada ya uhamisho, yani paid loan, unaozinufaisha pande zote. Namba moja, klabu itanufaika kwa mapato ya ada ya mkopo. Alafu namba mbili, mchezaji anapata fursa ya kuongeza experience na kuimarisha kiwango chake katika mazingira ya ushindani mkubwa zaidi. Tunamtakia mchezaji wetu kila la kheri na tunaamini ataiwakilisha vyema Singida BS.
Ina uchambuzi wake mgumu.
Sasa Ali Kamwe
Unamwona coach Michael Hyera alivyoduaa kwanza.
ni kweli Ali Kamwe pale nimeona amekuja amecomment, amecheka.
Kwenye ile ya Mosi, yes.
Lakini kwenye ile ya Mosi. Lakini wapo watu wanahoji kwamba mchezaji wa kiwango cha Mosi, yes, top scorer unamtoa kwa mkopo.
Top scorer.
Yaani ndio maana mimi hapa nimekaa, ndio maana nikasema ujue hii uchambuzi wake ni mzito. Labda kwa sababu kuna pesa, labda ni makubaliano ya mchezaji.
Lakini sio mkopo wa bure.
Yaani mimi nafikiri kwa ni jambo la kima. Unaenda Confederation Cup, si ndio? Top scorer wako unamtoa kwa mkopo kwenye timu nyingi.
Kwa mkopo.
MC Alger naye si yupo?
Mchezaji naye hapo pia.
Yeah.
Yaani wewe ni silaha yako ya maana unamuuzia adui ambaye unaenda kupambana naye kule kule.
Unamkopesha.
Mambo ya fedha.
Ni fedha.
Na unajua unapotolewa kwa mkopo, mimi ninavyojua, maana yake huku ulipo nafasi yako ni, kwa hiyo tunakuacha uende ukacheze kule ili upate, yani kule ndo kuna nafasi ya wewe kucheza, ili ule muda baadaye ukuwa umedua dua huku ueleweki, kule upate game time uendelee.
Ndogo. Game time. Ndio. Kucheza. Sasa hii ndo kama unavyosema uchambuzi wake
Au mfano zikautoa vizuri.
vizuri, eh?
Sasa amesema pale klabu ameweka namba ngapi pale?
Inanufaika pande zote mbili.
Zipo tatu mbili za manufaiko.
Mbili. Ya kwanza kabisa klabu itanufaika kwa mapato ya ada ya mkopo.
Bas.
Kuna nini tena?
Kibunda kipo hapo.
Kuna nini tena hapo?
Limeisha hilo.
Na jambo la pesa.
Basi tujue tu kwamba ni mambo ya fedha.
Yes.
Haya, twende katika posti nyingine. Huyo ni Masanza. Kasuga, uligusia kuhusiana na Selemani Mwalimu ambaye wakati ule wa kutambulisha wachezaji Simba ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwatambulisha, si ndio? Lakini siku aliyomtambulisha tu ndio siku ambayo muda baadaye tu kidogo, kama ni sio siku ile ile basi kesho yake.
Watu wakasema huyo wetu huyo.
Bwana, sasa sio tu wetu, jana Wakaamua kuposti picha ya training. Kwa hivyo na Selemani Mwalimu ameonekana akiwa katika training.
Hivi watu mlionaje? Picha ya kwanza ujue ni ya Hakimu. Picha ya kwanza ujue ni ya ZH.
Ni kweli ndio huyo hapa Selemani.
Alafu slide ya pili ndo mwalimu.
Sisi kuna mtu wetu tulikuwa tunamtafuta. Achana na huyo wa Mwanza. Mkoto sisi huyu.
Unajua ukimwona bwana ZH yumo.
Watu wanafuatilia, watu wanafuatilia ukiwagusa na anaweza kaona mtu mmoja tu ndi tayari ndo na
Mimi mwenyewe niliikuta, ilikuwa na dakika 3 imepostiwa.
Okay.
Ukamkuta mwanatu.
Nilimkuta kwanza pale nikaangalia afu na mimi nika slide.
Na wewe ulikuwa na slide unatafuta nini sasa?
Wewe ulikuwa unatafuta nini?
Kwa kiki tu.
Au ulikuwa unamtafuta mwalimu?
Usilikuwa mtaka huyo?
Pale pale na mimi nikapiga ka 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 nikasema jamani mnayemtafuta yupo huku.
Kwa hivyo ndio hivyo, na comment hapa unaweza kaona za Watanzania, Sele yupo kwao, mwingine anasema nguo ya kuazima, Selemani, mambo ni mengi, Watanzania wamevamia peji na comments ni nyingi, lakini ndio hivyo Selemani Mwalimu.
Tanzania ya.
Tusubiri kama mlivyokuwa mnasema, Kasuga na Deotraf wakati ule mnaanza ya kwamba tutasikia kesho labda jina litatajwa ama vipi, si ndio?
Itatajwa, yes.
Japo mlijadili sana kwamba
Na yule admin wa Wydad pia anajua kwamba huyu ni moja kati ya stori kubwa Tanzania sasa hivi.
yeah, of course wanajua.
Kwa sababu kuna posti moja amemcollaborate Selemani Mwalimu.
Selemani. Okay.
Maana anajua kwamba nikimweka Sele nikiweka na klabu hapa Tanzania sisi leo tunazungumziwa sana.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio huyo hapa kapata alichotaka.
Vizuri. Haya, twende kwenye posti nyingine. Hayo ni mambo ya Wydad na mchezaji wao Selemani Mwalimu. Mmezungumzia sana kuhusiana na WAFCON 2026 na hii ndio orodha ya timu zote 8 ambazo zimeingia robo finali baada ya jana kuongezeka kwa Ghana akiungana na Malawi, Ivory Coast, Morocco, Cameroon, Algeria, Afrika Kusini pamoja na Nigeria. Kwa hivyo WAFCON inaendelea kunoga.
Bwana hivi jana tulikuwa tuna kesi, ilikuwa ni kesi ya nani kufuzu?
Ilikuwa ni Malawi.
Malawi.
Ilikuwa kesi ya ilikuwa ya Malawi.
Malawi ambayo Michael aliifafanua vizuri.
Malawi na Nigeria. Malawi na Nigeria na
Ndio ile ya nani? Ile bwana nimekuta mpaka baadhi ya vyanzo vya barani Ulaya vinahoji imekwaje kwaje Zambia
Ndio.
haja qualify.
Hajafuzu, amefuzu Malawi.
haja qualify. Kwa hiyo na wenyewe waliposti kama taharuki, lakini ikawa kama ufafanuzi ambao tuliutoa.
Taharuki.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo limeteka dunia kwa wale, yani kwenye ulimwengu wa soka.
Tule tu. Na wasoka
Na unajua ile kanuni mpaka kile kipengele kama ambavyo Michael alichambua, unajua kipo mbali.
alichambua yes.
Yaani mpaka uambie kwamba kwa nini Zambia hajaenda? Mbali sana.
Na uzuri ni kwamba ule uchambuzi wa Michael Hyera ukipitia katika ukurasa wa Azam TV Sports kule utaukuta kule.
Yes.
Nenda kamsikilize kwa utuo kabisa, alifanya uchambuzi wa kina kwa nini Malawi amekwenda na ikabaki Zambia.
Kabisa.
Na lile kundi karibu timu tatu zilikuwa zina alama 6.
Zinafanana.
Walikuwa na alama 6.
Yaani
Kwa hiyo
Kwa hivyo ilikuwa
Malawi, Zambia na Nigeria wote
Nigeria.
Nani, okay.
walikuwa na alama 6-6.
6.
Na wote kuna mmoja alimuonea, alafu alipokutana wenyewe pia mwingine kamfunga huyu, kamfunga huyu, kamfunga huyu. Kwa pale wanasema kwenye kanuni kwanza ulivyomfunga yule mliyemuonea wote yule tunamtoa.
Okay. Tunamtoa.
Yule Misri ile vita imuhusu.
Aimuhusu.
Kwa sababu ile haimuhusu hiyo vita, nyinyi wenyewe watatu ndio hiyo kanuni inaenda kufanya kazi, kwa sababu timu zilizofanana alama ni zaidi ya mbili. Kwa sababu ile kanuni ya tie break kuna sehemu ambayo inahusisha timu mbili.
Zaidi.
Zikifanana timu mbili kuna vipengele vyake kama vinne ambavyo viko pale. Lakini zikifanana timu zaidi ya mbili, kwa maana kama pale zilikuwa zifanana timu tatu ambazo zote zina alama sawa, nao pia kuna kanuni zake ambazo zinamfanya sasa nani aende na nani atolewe, kwa sababu sisi tunataka timu mbili kati ya nyinyi watatu ambao mko hapa.
3 yes.
Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikawa ni timu mbili zimefanana ama timu tatu kama ambavyo ilikuwa kwenye ile kundi la Malawi.
Sawa, yes, huyo ni coach Michael na makocha lazima wawe wanazijua kanuni ili wasije wakajichanganya. Aliwahi kutokea kule kwenye Mapinduzi Cup mwaka fulani hivi. Kocha fulani akasema zimebaki mechi mbili wakati
Kaambia wewe ushamaliza bado moja.
Jambo limeisha baba.
Nakumbuka lakini. Haya, yes, bana jana tuliahidi ya kwamba tutaleta posti ambazo zitaonesha jezi zote na nikuahidi tu ya kwamba tumeleta timu zote tatu ambazo zimezindua jezi. Kwa hivyo tunaanza na Young Africans. Hapa ni picha ambayo tunapata jezi zote tatu kwa maana ya jezi ya nyumbani ambayo ni hii hapa na hii hapa, lakini jezi ya away ambayo ni hii hapa na hii hapa na third kit ni hii hapa.
Hatutaje rangi Mufti.
Aha, hii ni ya kijani. Hii ni jezi ya nyumbani.
Ndio kijani.
Aha.
Kijani ni nyumbani.
Alafu kijani ni nyumbani. Alafu kuna njano hii hapa, hii hapa.
Ugenini.
Ugenini. Alafu kuna sasa hii nyeusi na gold.
Hiyo ni third kit.
Ndio third kit hii hapa. Lakini njano ndo haswa ndo huwa ina hivi ni green and yellow. Yanga huwa inatambulishwa zaidi na rangi ipi?
Kijani na njano.
Kijani na njano.
Kijani na njano tu.
Yes.
Aha.
Kijani na njano.
Ila si
Yaani rangi za kiutamaduni za Yanga ni hizo mbili.
Mbili.
Kama Simba nyekundu na nyeupe.
Na nyeupe.
Hizi nyingine zinakuja. Lakini kijani na njano, hiyo ndio Yanga Afrika.
Ya kabisa.
Na ukisikia imepigwa Yanga Afrika, ujue hiyo ya
Yanga Afrika, hatari hiyo.
Na hapo ulivyotaja Yanga Afrika, ulivyoitaja Yanga Afrika.
moyoni kweli kweli.
Na ukisikia mtu ametaja Yanga Afrika, sio Yanga, Yanga Afrika. Ni kweli. Na ndo hapo tumekumbuka taarifa ile ya simanzi kwa maana ya tanzia ya msiba wa mzee wetu Motisha Saidi.
Hapo nimesahau kutaja card number tu. Yes.
Ambaye hapo ndo unagundua kwamba swala la kifo Mwenyezi Mungu ameweka katika siri. Mkutano ule mkuu wa mwaka tarehe 2 mzee Saidi Motisha alikuwepo pale. Unaenda karudie tu pale utamwona amekaa pale mbele kabisa pale, lakini jana Mwenyezi Mungu amemchukua Saidi Motisha miongoni mwa wanachama wa Yanga wakongwe kweli kweli na ana historia kubwa kweli kweli.
Amekaa, yes, yeah.
Tutakuja hapa kuisimulia siku nyingine, muda hautosha.
Na alikuwa na nguvu yake.
Haya, hao ni Young Africans na uzinduzi wa jezi yao. Twende Simba Sports na wenyewe hizi hapa zote tatu tunaweza tukazipata. Hii ya nyumbani nyekundu, lakini hii yenye weupe na wekundu kwa mbali, hii ni ya ugenini. Third kit ni hiyo ya blue na pembeni ikiwa na nyeupe nyeupe kidogo. Ama sio eh? Haya, hao ni Simba Sports na wenyewe wamezindua jezi na biashara inaendelea vizuri. Azam FC wao wameamua kuja na mfumo wa tofauti kidogo wa kuanza na hii ni wamezindua jezi ya nyumbani tu kwanza, na wanasema wenyewe baadaye watazindua jezi ya ugenini alafu kisha ni ile third kit.
Ya nyumbani.
Lakini niseme tu ya kwamba pamoja na kwamba wamezindua hiyo ya nyumbani peke yake, simu zimekuwa nyingi sana watu wakiulizia
Ya, hii jezi kali sana. Jezi nzuri sana.
jezi kali kweli. Mimi sijawahi kupata simu nyingi za Azam FC kama ninavyopata sasa.
Kwa mimi kwa uchambuzi wangu nadhani jezi ya Azam ni jezi ambayo haijapitia ukosoaji wowote.
Yes.
Ni jezi ambayo imepokelewa ni ile wap kwa
Yeah. Yeah.
Watu wamepokea kama ilivyo.
mikono yote miwili. Yaani uchambuzi wa kina Michael Hyera sijui news hii nini kwa Azam haujakuwepo.
Rangi rangi na nini.
Yaani jezi imepokelewa kwa mikono miwili.
Yaani mimi watu ambao sijawategemea wananipigia simu wakiomba kujua jezi ya Azam FC inapatikanaje. Kwa hivyo ndio hivyo, nafikiri soko ni kubwa sana.
Hapa sasa ndo muda wa kumcheki mkisi. Sababu jezi inauzwa shilingi 35,000.
Yeah. Na siku ile walizindua pale Kariakoo pale.
Jezi ni tatu tano. Kariakoo, yes.
Wakati wanazindua alikuwa anauza 30,000 kama ukiwa na kadi ya mashabiki.
Kadi ile ilikuwa ni ofa kwa mashabiki wenye kadi.
Ukiwa na kadi ya ushabiki wa Azam FC, kadi yoyote kati ya zile ambazo zipo pale unanunua kwa 30,000, lakini kwa kawaida ukienda kununua jezi ile ya Azam FC 35,000.
Basi sawa. Yes, hayo ndio ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu ya kwamba Vinicius Junior amebaki Madrid.
Umejitahidi sana. Nilikuwa nataka nishangae.
Hilo tu basi, dunia ijue tu.
Sababu umejitahidi, hujaja naye mimi.
Amejitahidi sana.
Amejitahidi sana.
Basi. Lakini Rodri tunaweza tukamruhusu aende Barcelona.
Yes. Rodri naweza mkamruhusu.
Tunaweza tukamruhusu.
Bwana Mufti, sisi tukushukuru sana kwa kuweza kutupitisha kwenye Zilizobamba.
No.